Mimi watu wakiandaa sadaka. Leo kuna Sunday school ile ya kule nje wamesema, baba, usipotupatia nafasi tutaambia wazazi tusije Sunday school. Nimeingia tu hapo nikashikwa mkono. Tena wanataka kucheza wote. Wale ni watoto wetu, lazima tuwape nafasi. Si ni sawa? Sunday school wale wote. Alafu mwalimu wao kama anachelewa haina haja afundishe Sunday school. Mwalimu wa Sunday school anatakikana awe wa kwanza. Unasikia? Unanikimbia. Hata wale wanaojifundisha wanaohubiri hapa, mwalimu wao kama hayupo, itabidi niwatafutie mwalimu ambaye anarauka. Unanisikia? Mnatakikana mwalimu wenu wakati muna nani awe pale pale wakati mnaendelea huduma. Hakuna mwalimu wa Sunday school atakosa kama watoto wake wanaendeleza ibada. Nimesema ngoja kwanza watoe sadaka. Kama pia nyinyi mnataka kutoa sadaka, ngojeni kwanza watoe sadaka. Huyu ndo amewakimbiza. Kawaandae, neno kawaandae. Kwanza watoe sadaka na wao. Bahasha hiyo ni ya fungu la 10. Toa fungu lako la 10 zuri mwezi huu, mwezi huu wa 10 huu, kwa sababu unatoa fungu la 10 na ni mwezi wa 10. Ukapokee mafungu 10 10 10 10, biashara ikapanuke mara 10 10 10. Amen. Mtolee Bwana sadaka ya kupendeza ambayo tutakikutazama anaona baraka. Tuombea sadaka. Yeah. Wangapi wamebarikiwa? Yes. Amen. Nimefurahi sana. Nilikuwa nadhani ni irizi. Niseme huyu alikuwa na irizi kubwa sana. Wewe umependeza. Wewe ni nini? Inakaa kama zile mic. Zile za kufanya hii. Ya nani? Ha? Ina maana gani? Inameremeta kama mwenyewe. Amen. Haya, umeandaa sadaka ya manukato, ya baraka, ya neema, ya kufunguliwa milango. Basi kwa ishara ya kumheshimu, najua leo umenuka sana. Hata hapo mahali ulipokinamisha kichwa na kuinua mkono uliobeba sadaka, Mungu atakusikia na Bwana atakubariki. Si ni sawa? Moyo ndio utoao, si ni kweli? Kuna wengine hata leo sijawaona kanisani. Wengi sana, wanaume, wanawake, leo sijaona kanisani. Wengine wamezuiliwa na mvua ama wameenda nyumbani.
Maandiko inasema, unaona hawa ambao hawajaingia katika nyumba ya Mungu na wale ambao wameingia kwa nyumba ya Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kile ambacho wewe umebeba, usiangalie yule mwenye hajakuja.
Yeah.
Jiangalie ambao umefika siku ya leo.
Amen.
Mshukuru Mungu kwa nini amekuleta siku ya leo.
Sawa, ushamaliza.
Amen.
Amen.
Ni hiyo tu.
Haya, ombea sadaka sasa.
Tuombee sadaka.
Ama ulikuwa unataka kuzungumza juu ya sadaka, lakini ombea sadaka kwa sababu ya masaa. Haya.
We thank you, Lord. We give you the praise, we give you adoration, Father. We thank you for this time, King of Glory.
Yes. Ndio Bwana.
We thank you for the service, for the good service that you have given us, Father.
Jesus.
Baba, nakushukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja Jehova.
Ndio Bwana.
Tazama Bwana, imefika ni kipindi cha matoleo Mungu.
Yesu Bwana.
Tunaomba Bwana, tunapoenda kukutolea Jehova, ukapokee sadaka zetu Mungu.
Ndio Baba. Ndio Yesu.
Wengi Bwana wametoa Jehova na lengo Mungu.
Ndio.
Yote amenenia sadaka yake mfalme wa amani Jehova.
Ndio.
Bwana ukawatende sawasawa na mapenzi yako Mungu.
Ndio Bwana.
Nakemea kila mlaji wa mifuko yao kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Yes. Jesus.
Baba, nabarikisha kazi ya mikono yao, nabarikisha mifuko yao Mungu.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Baba, hawatawahi pungukiwa Jehova, bali watazidi kuongezeka Jehova katika jina kuu la Yesu Kristo.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Pokea sifa, pokea utukufu kwa maana unastahili. Zipokee sadaka zao Jehova.
Kwa maana hakuna aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Mungu akubariki sana. So wanapotoa kujeni hapa madhabahuni, wewe unaweza pumzika sasa.
Kabla sijasahau, Bwana asifiwe.
Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa naomba mniruhusu niweze kuondoka.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, kwa sababu ya kujiandaa.
Nilikuwa na meeting na wenzangu ambao naondoka nao kesho, na najua nimewachelewesha mahali wako. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Na pia kesho asubuhi mapema sana nitakuwa naondoka narudi kule Tana River.
Kwani hujamaliza mama, nimekwambia uhesabu hiyo pesa yake haraka haraka.
Na kile nawaomba na kile ambacho nawaachia my brothers and sisters in Christ, Mungu azidi kuwabariki, na kile ambacho umeishi kuombea Bwana akubariki zaidi.
Nimekupatia kitabu. Ukitoa pesa unafanya haraka.
Amen. So amani ya Bwana ibaki nanyi. Mungu azidi kuwalinda na mumpende baba yenu. Mfanye nini? Sijasikia, mfanye nini? Ataniambia.
Aya, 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 aya.
Na nimewambia next time nikija nitakuja na mtihani. Mjitayarishe.
Usisahau hiyo.
Amen.
Haya.
Eh?
Mungu awabariki nyote.
Na sitawaambia ni lini, maana nikiwaambia ni lini nitakuja mtatoroka.
Mungu awabariki nyote. Mungu awabariki nyote.
So Mungu amani awabariki na watende mema. Kwa wale ambao mnijui kwa majina, naitwa Felix aliyebarikiwa na Yesu ni Bwana.
Amen.
God bless you.
Amen. Wewe unaambiwa uweke biti nyingine, unaweka nyingine. Yeah. Ingia hapo. Amen. Si tumebarikiwa sana jamani. Sana, si ndio? Sema sana tu. Sema sana tu. Ya, leo mimi nilimwambia akija nitakuachia nafasi ufanye ibada yako, usitatizike na mtu. Mungu akuongoze tangu mwanzo hata mwisho. Amen. Na ndivyo tunapopokea wageni kwetu. Amen. Haleluya. Maana hata mimi huwa nikipokelewa mahali huwa naachiwa hivyo. Amen.